حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Sheria na Katiba, mwalimu wangu Mwalimu Haruna, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Salim Al-Kabi, ndiye Mufti Mkuu, Amiri Mkuu wa Tanzania Mzee, Mbunge wa jimbo letu, mwakilishi wa jimbo letu, wawakilishi mbalimbali, afisa tawala magharibi hii, CAG na mashehe mbalimbali, itifaki inazingatiwa. Hili hatukujiandaa vya kutosha, kwa sababu tulidhani Mheshimiwa Rais, kama maziko mengine, tulidhani itakuwa ni local tu, tunamchukua maiti wetu tunampeleka kaburini, amekwisha. Nasikia Mheshimiwa Rais kipenzi chake, rafiki yake anakuja. Linapoingia jambo kama hilo, sasa inabidi mjipange. Kwa hivyo nitakosea kosea kidogo, itabidi muwe kwa hilo. Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar, Mwenyezi Mungu atuwekee na mrefu, kwamba nitakosea kosea, lakini naomba radhi kwa hilo. Kuzungumzia wasfu wa Amiri wakati Hassan Bakari na shida kidogo, sababu mimi na yeye tumeanza harakati muda mrefu kidogo kwenye miaka ya 80, lakini hasa tuliokutana mwaka 92, hapo ndipo tulipokutana tukaungana, tukaianza tukaiunda hii jumuiya, na mwaka 9 90 92 ndio tulipoanza harakati hizo, na muda wote huo kijana huyu au amiri huyu au mzee huyu amiri wakati ni kwanza ni mtu mkweli, halafu ni mtu anayesimamia kwenye ukweli wake, yaani ule ukweli wake anauishi. Halafu amiri wakati pamoja na kwamba alipata dhamana nyingi ikiwemo makamu wa pili wa jumuiya hii kwa miaka takriban 15, lakini hakumiliki nyumba, hakumiliki gari na hana hata baskeli. Ni mtu maskini. Tabu kidogo, sababu ni mtu ambaye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Waislamu wote kwa jumla.
Mheshimiwa Rais, Amiri Wakati Hassan Bakari amezaliwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam katika mwaka 1969 tarehe 14 mwezi wa 5 na kupata elimu katika skuli ya Hamamni. Mheshimiwa Rais, marehemu alikuwa mfuasi wa dini ya Kiislamu. Tuliungana naye vyema katika harakati na usimamizi wa shughuli za kidini pale ambapo atahitajika, lakini pia ni miongoni mwa waasisi wa ijtimai za kitaifa na kimataifa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, marehemu Amiri Wakati Hassan alikuwa na mchango mkubwa katika suala la malezi na maadili ya watoto, hasa wale ambao wanasoma katika skuli ya Raudha Academy. Marehemu aliugua katika kipindi cha muda mfupi kabla ya kufikwa na umauti. Alifikwa na maradhi ya sukari na presha ambayo ndiyo yaliyopelekea kufikia umauti wake. Mheshimiwa, marehemu alikuwa ni kaka kati ya watoto 13 katika familia yao, lakini huku akiwa anafariki dunia ameacha wake watatu, watoto.
Watoto 16, marafiki wengi, wapenzi wengi, na leo markazi hii inaondokewa na mtu aliyeunganisha watu wengi. Mheshimiwa, kuna funzo ambalo tunalipata Amir wakati viongozi wengi wa taasisi akiwemo amiri na katibu na baadhi ya viongozi wengine nikiwemo na mimi mwenyewe, kila mwaka tunakwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa takriban miaka yote hiyo yeye hajapata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Niliwahi kumwambia, wewe viongozi wa serikali uko nao karibu sana, mimi na wewe ni watu ambao tumejiweka kwenye neutral person, hatutaki mizozo. Hebu tumwambie, tukamtaja kiongozi mmoja wa serikali, tumwambie akupeleke hija. Amir wakati ananijibu, Mheshimiwa Rais ananiambia akinipeleka hija ni Allah. Usimuombe mtu kwamba anipeleke mie hija, akinipeleka nitakwenda, lakini kuomba siwezi kuomba. Kafariki hana hata baskeli. Tujiulize sisi ambao tupo tunapomiliki yaumul Kiyama, tukwenda kuulizwa juu ya vile ambavyo tulivichuma. Ukiwa una gari, chumo la gari utakwenda kuulizwa vipi umelichuma. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ngumu, sio siku ya kusema. Mimi nakwambia kwamba hapa yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli hizi kwa upande wa utangazaji. Mimi nakuwa nakaa nyuma yake, na mimi yeye ndo alionikaribisha kwenye markazi hii. Ni ngumu kuzungumza sana mheshimiwa. Ndugu zangu, niombe tuleteni jeneza la kipenzi wetu, tusalie na tumuombeeni dua sana. Tusubirini, kulia haikatazwi, tulieni, lakini tusiomboleze. Subra muhimu sana. Naomba jeneza liletwe.